Kuna siku moja Jane alikula ugali kama mwanaume. Na hii ni truth kwa sababu sasa they lived with you. Vita ya tatu ni ile inatoka kwa demons, kuonewa na mashaitani. Hiyo haina mshawi, hiyo haina ma friends, hiyo haina ma relatives, hiyo ni shetani mwenyewe anaona unamtisha, anaamua kupigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hiyo ndio kali. Unaona sasa hata anataka kukuharibu kichwa, anataka kukuweka ideas ambazo haukuwa nazo. Inakuwa vita nyingi, ukilala usiku unakuwa attacked na hizo demons. Na hizo vitu zote Bwana anasema tutaweza tukiwa ndani yake. And the just shall live by faith. By faith ni vile umesema unaamini itafanywa na itafanyika. Another thing ningependa kusema ni kwamba because the just shall, tumesikia shall live by faith. Jambo la pili ni wakati unaombea kitu, tuseme kwa mfano unasema Baba, ninaomba mshawi fulani ameniinukia, ama ninaomba Baba ndugu fulani ameniinukia, ninaomba Baba kwa sababu kuna mapepo imenishambulia, ninaomba ya kwamba imeshindwa katika jina la Yesu. Unaomba, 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 alafu wewe mwenyewe unarudia hiyo ombi mara ya pili, Baba nimekuja tena. Unaona sasa hiyo ni nini? Faith imekataa. Faith imekataa. Faith ni kuamua vile niliomba jana ilifika. Na hata kama mnakuja, nimeshaomba, nimeshawakilia. I've prayed for you. I've prayed stopping you. Sasa hapa vita ya imani ndio inakuanga kubwa. Kuamini ya kwamba vile ulisema ni hivyo. Wewe unaonanga kuna wakati unatoa pepo moja mara 20. Hiyo ni nini uko naye? That's a problem of faith. Unaombea kitu kimoja mara nyingi mpaka unasikia hata Mungu mwenyewe anaondoka ukikitaja tena, anakuachia. Because you have no faith in that area. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The just shall live by faith. Lakini akisita sita, roho yangu haitakuwa na furaha naye. Hiyo vita vitatu ndio zinafanya tusita sita katika imani. Na kama uko hapa umesita sita, it is those three warfare. Especially wale mnapenda relatives. Unajua shetani kabla afanye mtu aongee juu yako, anaangalia relationship, anaona unampenda sana, unampenda, unampenda. Sasa anajua huyo akiongea kitaingia mpaka kwa miguu. Alafu huyo mtu ulipenda, ulimsupport ama ulifanya nini, ama huyo mtu ambaye hata alikaa kwako, huyo mtu ambaye hata you shared a bed, akiongea inaingianga mpaka unaisikia kwa ile toes, ile vidole ya mguu, unamsikia hapo. And it is likely to make you go back. Hata washirika, imagine usikie pastor amesema kitu yako directly, na ni wewe ulienda ukamwambia pastor, na kuanga na ka problem, ukamweleza, ukamweleza. Alafu baada ya siku nyingi hamusikizane, usikie amesema. Kataenda mpaka wapi? Mpaka kwa toes. Unasimama hivi mpaka unasikia. Na hiyo sasa shetani anakuambia sasa ni wakati wa kuacha Yesu na kanisa lake. Na hiyo unaona ni obvious. Now kama ni yeye amesema, I should go. But these are wars that we should win. Na zinakuja kwa sababu wewe ni level hiyo. Kama haukusema wewe ni mtoto wa Mungu, they would not come. Sasa ningependa tuangalie practicals kwenye the book of Acts chapter 13 from verse 40. Tuone practicals za Paulo akipigana na hizi vita. But probably nitaongea juu ya vita mbili hapo, lakini time ikiallow I can look at all the wars there. Lakini Paulo amepigana na hizi vita, wadugu na wadada. Paul fought these battles. He fought these battles. The book of Acts chapter 13.
Ukiangalia verse 6, si unaona mtumishi wa Bwana akipigana na sorcerer? Usifikirie ati ni yeye alipigana, hata wewe. Hizi ni vitu ambavyo vinakuja in life. Sorcerer ni mtu ambaye ana practice witchcraft ya hali ya juu, ya kudelay kazi ya Mungu na kufanya watu wasitasite katika imani. Walipokwisha kupita katikati ya kiziwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mshawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Unaona kuna Yesu mwingine. Na ndiposa tukitaja Yesu lazima tuseme ni Yesu gani tunataja juu yake, maana hii ni Jesus ingine. Kiingereza kinamhitaji Bar Jesus. Ba. Ba ni ile watu wanakunywanga pombe. Alafu Jesus. Ishindwe katika jina la Yesu. Verse 7. Mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Shida ni hii, washawi wengi wanajipendekeza kwa watu wakubwa wa nchi. That's the problem. Unaenda kupiga mshawi, unakutana na chifu mwenyewe. Hata wahubiri, kuna washawi wanakaa karibu na wahubiri kwa sababu ya support. Mshawi anakuja, anakaribia pastor, anasimama na pastor sana, anamsupport kwenye shida zake nyingi. So the result is anakaa kwa pastor. Nilienda kwa mkutano mmoja Kasarani Stadium. Hiyo sio mkutano yangu, nilienda kusikiliza. Si hata mimi ni kondoo. Au mtu akiwa bishop, ng'ombe ni ng'ombe ya Yesu. Mimi ni kondoo ya Yesu. So ninaenda mahali na mimi nilishwe, alafu nikatwe manyoya, niitishwe sadaka baada ya mahubiri. Hiyo ndio kukatwa manyoya. Nimekaa hapo kiti ya mbele, nimepewa kiti mzuri sana hapo karibu na viongozi wale wengine. Nimekaa hapo, alafu mimi kwa sababu sasa mimi leo ni kukaa chini, sihubiri. I started interceding. So niliomba throughout. Wakati pastor anahubiri mimi niliomba throughout. Tukamaliza mkutano vizuri na tukaenda. Hata sikupewa kusalimiana, lakini walitaja Archbishop Harrison yako mahali hapa. Lakini sikuongea, hakuna kitu nilifanya, nikarudi nyumbani. Usiku saa 8 mtu amekuja amesimama kwa kitanda changu. Nimemuuliza wewe ni nani na umekujaje? Akaniambia mimi, akaongea Kiingereza. Akaniambia, let me tell you, we did not invite you to that meeting, so don't attend again. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mipango ile tumepanga hauwezi kuharibu na saa tuja kualika. Don't come again there, and if you come I will deal with you. Aliongea Kiswahili, Kiingereza ya Nigeria. I will deal with you. Akasema. Of course nilimshika nikamsuka-suka ndio na yeye ajue nitadeal na yeye also. Na siku hiyo ingine, kwa sababu sikuwa naenda huko, nilicancel ile safari nilikuwa naenda, nikarudi kwa kiwanja, nikamuona physically. Haya. Nilimuona mpaka nikaona kumbe yako karibu na mtumishi wa Mungu kabisa. Nikamuona, tukaangaliana. Nikamfanya hivi, ni nini ulikuja kwangu usiku kufanya? Sasa alikuja akapitia kwangu akaniambia, peace, peace man of God, peace. Mimi niliangalia hivi nikasema kumbe washawi tunao kwa kanisa na wanaweza kuja hata as close as with the man of God. So niliita the man of God, nikamwambia mtumishi wa Mungu nataka kukuona. Akaniambia yeye nakupatia dakika 2. Nikamwambia uko na mshawi karibu na wewe na amekuja kwangu usiku. Aliniambia tuombe pamoja. Tukaomba na akaniambia huyo nitamshika. Okay, kwa sababu mtumishi huyo wa nchi nyingine sijui kama alimshika, lakini aliniambia huyo nitamsmoke out. Alitumia jina smoke, nitamsmoke out. Lakini mimi nikashangaa sana na niliona hakuwa shocked. Aliniambia inakuanga hivyo. Washawi hawatakangi kusimama peke yao, wanatakanga kukaribia mtu iko na nguvu ya Mungu, ndio wanakunywa hiyo nguvu, wanajisaidia na hiyo nguvu. Wanatakanga kukuja karibu na governor, ndio wanakunywa governor nguvu. So that is the issue with the sorcerers.